Hi guys, hey, nipo kijiweni kwangu hapa kama kawaida yetu. Kama kawaida yetu niko hapa natengeneza dawa ya kuku. Nimewahi kuzungumzia sana umuhimu wa aloe vera kwa kuku. Sasa hapa leo niko natengeneza, nimeona nina nafasi, lakini nimeona aloe vera imestawi sana, so nimeamua nianze kutengeneza. So hapa mimi nataka tukuonyesha process za kutengeneza aloe vera wetu. Unauona huu aloe vera ukiuchukua hivi wenyewe una ukichukua hivi wenyewe unavuja maji. Sasa hapa nimeukata eh. Unaona eh? Wenyewe unavuja maji, maji yake machungu machungu hivi. Sasa haya maji ndio tunayoyataka, haya maji ndio dawa yenyewe. So kwa sababu unavuja maji na nimewatoa leo broiler nje, nimewanyang'anya maji, nimewacha hivi hivi wacheze nje. Sasa nawatengenezea hii kwa ajili ya maji ya kunywa. Nachofanya hapa, nazikatakata. Nikishazikatakata vizuri sana zote, ninaenda kuzibrendi. Wewe kama una blender unaweza ukatwanga tu kwenye kinu basi. Sasa mimi naenda kuziblend. Ukitwanga kwenye kinu haisagiki vile, inakuwa tu imetoa maji ya kutosha, lakini inakuwa na particles nyingi na kubwa kubwa, sio zote kuku anaweza akala. Sasa tunavyosaga, maana yake kuku anakula na ile chembe na ule unga wake, kwa hiyo anakula kila kitu kutoka kwenye hii kitu. So hapa hivi. Kwa hiyo tunakatakata hizi ili kuirahisishia mashine isiwe na mzigo mkubwa wa kusukuma au wa kuzungusha. Ni dawa nzuri sana kwa kuku hii, pamoja na kideri, mdondo, sijui nini, lakini hii ni fiber, ina fibers, ina nyuzi nyuzi, kwa hiyo inasaidia sana kwa kuimarisha nyama, ngozi na hata mayai kwa kuku wale wanaotaga. So tutafanya hii kitu hapa, alafu nitakuonyesha tukishamaliza kukatakata, nitakuonyesha inaonekanaje humu kwenye bakuli, alafu baada ya hapo tutaipeka kwenye blender, na tukishaisaga kwenye blender tayari pia tutakuletea uone imekuwa na muonekano gani. Tunapunguza ili kwamba mashine iweze kumudu, tunapunguza hivi vipande vipande ili mashine iweze kumudu kusukuma. Hauwezi ukaingiza ile lote kwenye blender. So tunaelewana jamani? Lakini pia inasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Nishaongea sana faida zake, kwa hiyo unaweza ukatafuta hiyo video hapo chini alafu uipitie pitie ujue umuhimu wake. Hapa mimi leo nipo tu kukusaidia namna ya kutengeneza. Hapa leo nipo tu kukuelekeza namna ya kutengeneza, lakini faida zake, hasara zake, wewe tafuta hiyo video hapo chini utaiona. Nimeorodhesha faida nyingi sana za aloe vera kwa kuku. Kwa hiyo wewe fanya kama kujiongeza hivi. Fanya kujiongeza, unaenda pale una scroll down unatafuta aloe vera na Kadala TV, alafu ukishatafuta aloe vera na Kadala TV pale utakutana nayo, itakuonyesha kila kitu, utaelewa umuhimu wake, inafanyeje kazi, inasaidia nini kwa kuku, kila kitu utaelewa. Leo nataka tukuonyesha namna ya kutengeneza kama una mashine. Kama huna mashine unatwanga kwenye kinu. Ukitwanga kwenye kinu vipande vipande vile havitasagika, lakini maji yale yote yatatoka. Utachanganya na maji mengi, ukiamua utayachuja yale maji au utapeleka na particles zake, Hata wakila patiko haina shida, hawazuriki, lakini mimi nasaga ili.